هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم، والعدل عند المدفع
الله من الشيطان اللعين الرجيم.
أيتمتني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفطن. ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وروي عن الإمام زين العابدين عليه السلام أنه قال: لو مات ما بين المشرق والمغرب لما استوحشت إذا كان القرآن معي. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, wafuasi wa nyumba tukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, wote kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukurani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kutaka rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, tukiwa tupo katika masiku ya mwezi mtukufu wa Safar, ikiwa leo ni Aljumaa ya pili, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu hii. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, na akamtaka huyu Muhammadin awe ni mtume wa mwisho, na iwe dini aliyokuja nayo yeye Muhammadi iwe ni dini ya mwisho na kufuta zile dini zote zilizopita. Lakini akaona ya kwamba huyu Muhammadi ili wito wake uwe na nguvu, ili atakapowalingania watu wawe makini na wamsikilize, akampa muujiza ambao ni muujizatul khalida. Akampa muujiza ambao ni muujiza wa milele, muujiza ambao utakuwa unampa nguvu na kumuongoza Mtume Muhammad katika kulingania. Akampa Qur'ani. Baada ya kuwa mitume iliyopita kina Nabii Musa, Isa na wengineo, na vile vitabu walivyokuja navyo kama Taurati Injili na Zabur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi kitabu ambacho kitafuta vitabu vyote vilivyopita, na ikawa hivyo vitabu vyote vilivyopita ni kama vimefanyiwa nasikhi, yani hukumu zake hazifanyi kazi tena baada ya ujio wa Qur'ani. Ndipo hapa tunapotofautiana na baadhi ya watu wanapotuletea dalili ya kwamba hata nabii fulani alifanya, lakini je, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali alipokuja kile alichokifanya yule mtume alikiendeleza au alileta badala yake? Kama alileta badala yake, ina maana hukumu ile ilikuwa inafaa katika mazingira yale. Kwa mazingira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali ni mazingira ya hukumu nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amempa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali Qur'ani, na akamwambia aitumie Qur'ani ili kuwaongoza watu. Ndipo zama alizokuja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali, zama zile ni zama ambazo zilizokuwa zinafahamika kwamba ni wataalamu sana wa balagha, lakini kikaja kitabu ambacho Waarabu wote wakataka kuleta mfano wake wakashindwa, mpaka katika Suratul Jinni majini yakisema ya kwamba yameishuhudia ya kwamba Qur'ani ni ajaba na kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Mwenyezi Mungu asema ya kwamba qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli, ya kwamba lau wakikusanyika majini pamoja na wanadamu ili walete mfano wa hii Qur'ani ambayo amepewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ili aweze kuitumia katika kufikisha ujumbe, hawatoweza kuleta mfano wa kitabu kile. Sasa hii inaonesha ya kwamba Qur'ani ambayo amepewa mtume wetu ni muujizatun khalida, ni muujiza wa milele ambao hauwezi kuletwa badala yake. Na ndio maana Uislamu ukabakia ya kwamba ni dini ya haki na kufuta dini zote zilizopita ili kuja kumuongoza mwanadamu na kumfikisha katika saada. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma yake kuna Qur'ani. Kwa hiyo ufunguo aliopewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ni Qur'ani. Katika aya tuloitanguliza mwanzoni inayopatikana katika Suratul Isra aya ya 82, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Mwenyezi Mungu alipomleta mwanadamu na kumleta Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, akawa amemwekea utaratibu ambao mwanadamu akiutumia utaratibu ule basi ataweza kuishi maisha ya furaha. Kama vile mtaalamu wa chombo fulani anapotengeneza chombo, kisha chombo kile akakiwekea muongozo, basi ina maana ili kile chombo kiweze kuwa na manufaa, kiweze kufaidisha watu, lazima muongozo ule ufatwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, ukiwa kama muongozo wa kuweza kutuongoza sisi wanadamu na vilivyotuzunguka.
Kwa bila shaka tutakaposhikamana na muongozo huu, tutakapoufata muongozo huu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka tutakuwa ni wenye kufaulu. Sasa aya hii inasema ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba ameteremsha katika Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma, ameteremsha kutoka kwenye Qur'ani shifa na kutoka katika Qur'ani rahma. Kwa ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, miongoni mwa vitu tunavyovipata kutoka kwake, kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ni shifa, ni ponyo na rahma. Wengi wetu tunapotaja shifa au ponyo, huenda akili zetu zikatabadari na kukimbilia ya kwamba ni ponyo tu ya magonjwa ya kimwili, lakini la, Qur'ani na vinavyopatikana ndani ya Qur'ani ni ponyo zaidi ya ugonjwa wa mwili. Kwanza, maradhul badani, maradhi ya mwili tu kawaida kuuma. Yani pindi mmoja wetu anapokuwa ni mgonjwa, na hiki pia kikawa kimeshuhudiwa kutoka kwa maimamu wetu pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali, ya kwamba mmoja wetu anapokuwa ni mgonjwa wa mwili, kiungo fulani kinauma, basi airejee Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Qur'ani kumeteremshwa shifa. Imam Sadiq alayhi salam katika kitabu cha Tibbul Aimma ambacho ni maarufu, anaonesha namna gani ndani ya Qur'ani kunapatikana shifa ya maradhul badani, kunapatikana ponyo ya ugonjwa wa mwili na viungo vya kawaida. Asema ya kwamba ani Sadiq alayhi salamu annahu qala mashtaka ahadun min almu'minina shakayatan qat, hatoumwa au hatojihisi vibaya muumini yoyote tatizo lolote lile katika mwili wake. Waqala biikhlasi niyya, na akasema hali ya kuwa moyo wake ni msafi, hali ya kuwa nia yake ni safi. Wa masaha ala mawdhi'i illa, na wakati anayasema maneno haya akawa anafuta katika ile sehemu iliyokuwa na tatizo. Waqala wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin illa ufiya min tilka alilla, ya kwamba wakati nia yake ni safi na huku anafuta katika ile sehemu na kupangusa ile sehemu yenye tatizo, na huku anasoma aya hii inayopatikana katika Suratul Isra aya ya 82, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponya kutokana na lile tatizo. Inaonesha ya kwamba Waislamu sisi hatuna haja ya kukimbilia kwingine hali ya kuwa mbele yetu kuna Qur'ani. Hatuna haja ya kukimbilia kwa vitu vingine hali ya kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali ametuletea shifaun. Hii ikiwa ni shifaun limaradhul badani, kwamba ni ponyo ya magonjwa ya mwili kawaida. Sahaba mmoja aja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali amwambia ya kwamba inni ashtaki sadri, hakika kifua changu mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kina tatizo.
Kinanisumbua. Faqala lahu sallallahu alayhi wa alihi, iqra ma fi lqurani wa shifau lima fi sudur. Akamwambia soma aya ya Qur'ani inayosema ya kwamba na ni ponyo katika watu au ni ponyo kwa wale wenye kusumbuliwa na vifua. Kwa hiyo hata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi atuonesha ya kwamba Qur'ani lengo lake si tu ya kwamba inaongoza watu, bali la pia inaponya watu. Sasa hiyo ni maradhul albadani, lakini Qur'ani ni shifaun limaradhur ruhu, kwamba Qur'ani inaponya roho. Pindi roho yako inapokuwa na wasiwasi, pindi roho yako inapokuwa haina amani, pindi roho yako inapokuwa haina furaha, basi cha kuirejea ni Qur'ani. Namna umma ulivyoharibiwa, wengi wao waambizana ya kwamba pindi mtu anapokuwa hana furaha basi anasikiliza haramu fulani. Lakini maimamu pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wanakuambia roho yako inapokuwa na wasiwasi, hauna amani katika nafsi yako, basi irejee Qur'ani. Basi isome Qur'ani, itaituliza nafsi yako. Basi isome Qur'ani, italeta furaha katika mwili wako. Imam Zainul Abidin alayhi salam katika hadithi tulioisoma hapo mwanzo asema ya kwamba lau mata ma baina almashariqi wal magharibi lamastawhashtu, laiti vitu vyote vilivyokuwa kuanzia mashariki mpaka magharibi vyote vikawa vimeondoka, vimekufa viumbe vyote, nimebakia mimi peke yangu, lamastawhashtu, nisingekuwa mpweke, nafsi yangu isingekuwa na huzuni, nafsi yangu isingekosa furaha. Kwa nini ewe Imam Zainul Abidina? Akasema idha kana alquranu ma'i, ikiwa Qur'ani ipo pamoja na mimi. Kwa hiyo ukiwa upo pamoja na Qur'ani na hali ya kuwa umekosa amani ya nafsi yako au umekuwa ni mpweke, basi Qur'ani itakuwa ni yenye kukuliwaza. Basi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa ni yenye kukuletea furaha. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, ya kwamba Qur'ani ndiyo yenye kuleta ponyo ya kimwili na ponyo ya kiroho. Lakini maradhi yanayoponywa na Qur'ani pia ni maradhul akhlaqi, ni maradhi ya tabia mbaya. Mtu anapokuwa amejizoelesha jambo fulani la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi cha kurejea ili kuiondoa ile tabia mbaya ni Qur'ani. Cha kukimbilia ili kuondoa yale maasi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe asema katika Qur'ani ya kwamba amemleta Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali na akamsindikiza na Qur'ani kwa nia ya kwamba awaongoze watu, ataharishe nafsi zake, aondoe uchafu katika nafsi zao. Na ndio maana leo hii mtu anapokwenda kwa muumini yoyote au kwa shekhe yoyote au kwa marji yoyote akamuomba ushauri juu ya kuacha maasi, marji yule atakwambia ya kwamba isome Qur'ani, kirejee kitabu Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billahi sadaqallahu al aliyyul azim. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Baada ya kuona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'ani na aikaifanya na kuweka ndani ya Qur'ani ya kwamba inapatikana shifaun ya maradhi ya mwili, inapatikana shifaun ya maradhi ya kiroho, inapatikana shifaun ya maradhi ya kitabia na kiakhlaqi, lakini pia ndani ya Qur'an inapatikana shifaun au ponyo ya maradhi ya kijamii. Leo hii kunapokuwa katika jamii kumeingia maradhi fulani, katika jamii kumesambaa fitina muayyana, basi maimamu wanatuambia ya kwamba cha kukirejea ni Qur'ani. Hawana maana ya kwamba tuirejee Qur'ani tusome tu, la, ila wana maana ya kwamba tuirejee Qur'ani ituhukumu, tufate hukumu namna Qur'ani inavyosema. Kwa hiyo kunapokuwa na fitina sehemu fulani, basi ponyo la ile fitina ni kuongozwa na Qur'ani. Imam Sadiq alayhi salam, la, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, salli ala Muhammadin wa alihi, asema katika hadithi yake ya kwamba idha iltabasa alaykumul fitani ka qita'a al-layli al-mudhlim fa alaykum bil-Qur'an fa innahu shafi'un mushaffa'u, pindi mtakapofikiwa na fitina katika sehemu fulani, kama vile usiku unapoingia au kama vile giza linapoingia, ikaingiwa fitina au ikaingia fitina, basi Mtume anatuambia fa alaikum bilqur'ani, irejeeni Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni shafi'un mushaffaun. Qur'ani ni yenye kuponya na kuondoa matatizo yoyote yale yaliyoingia sehemu husika. Sasa wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Tumeteremsha kutoka katika Qur'ani shifaa'un, ponyo, pamoja na rahma kwa waumini, na madhalim hawazidishiwi isipokuwa khasara. Sasa shifa tumeiona, lakini ni vipi Qur'ani ni rahma? Bila shaka aya mashuhuri, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ametumwa akiwa ni rahma kwa waja wote. Na tunaona Ya kwamba namna gani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi anavyotupenda sisi wafuasi wake, alivyotuwekea na kutuletea vitu ambavyo ni vyepesi vitakavyotupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qur'ani inakuwa shifa, inakuwa ni rahma kwa upande upi? Tusikilize hadithi ya al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, ikiwa imenukuliwa moja kwa moja kutoka kwa babu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ainukuu akisema ya kwamba anin nabiyin sallallahu alayhi wa alihi qala, baada ya kuwa wapokezi wengine hapo wamekatwa, asema ya kwamba imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi amesema, ij'alu libuyutikum nasiban min alqur'ani, fanyeni majumba yenu yawe ndani yake yanapata kidogo kusoma Qur'ani ndani yake. Fa innal baita idha quri'a alquran, hakika ya nyumba pindi itakaposomwa Qur'ani ndani yake, yusira ila ahlihi, wale wanaoishi ndani ya nyumba ile watafanyiwa wepesi katika mambo yao. Kwa hiyo ili mambo yetu yawe mepesi, tuisome Qur'ani katika majumba yetu. Yusira ila ahlihi wa kathura khairuhu, kisha kheri ndani ya ile nyumba itazidi. Wa kana sukanuhu fi ziyadatin wala takhtarimuhumul hawadith, na wanaoishi ndani ya nyumba ile kila siku watakuwa wakizidi, na wala kamwe hata siku moja hawawezi kufikwa na mabalaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inasomwa Qur'ani. Kila siku kinanukuliwa kisa katika beiti, katika nyumba ya Kishirazi katika mji mtukufu wa Karbala, ya kwamba majirani zao wote walipatwa na mabalaa pindi ilipoingia maradhi ya kuenea kama korona zama zile, lakini nyumba yao haikupatwa na balaa. Kwa nini? Kwa sababu yake ndani yake walikuwa wakimtaja Huseini, na Huseini ndiyo Qur'ani. Sasa Mtume asema ya kwamba nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani haifikwi na mabalaa. Aendelea akisema, wa idha lam yuqra'u fihi alqur'ani dhuyiqa ala ahlihi, pindi Qur'ani, pindi hiyo nyumba au nyumba yoyote isiposoma Qur'ani ndani yake, basi wanaoishi ndani ya nyumba ile maisha yao yatakuwa ni mabaya. Ndo ukitembea katika nyumba zetu wakuta baba anatoka asubuhi anarudi jioni, mtoto anatoka asubuhi anarudi jioni, mjukuu anatoka asubuhi anarudi jioni, wote wanatafuta riziki, lakini riziki haionekani au wanachokifanya hakionekani. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ile nyumba haisomi Qur'ani. Wa idha lam yuqra'u fihi alquran dhuyiqa ala ahlihi. Baad asema Mtume, wa qalla khairuhu, pia kheri za nyumba ile zitakuwa ni chache. Ndani ya ile nyumba kheri zitapotea. Ndio nakuta katika nyumba kila siku balaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake haisomwi Qur'ani. Si lazima tu husome wewe, la, hata ukiweka isomwe, ila isomwe ndani ya nyumba yako. Wakana sukanuhu fi nuqsani, na wale wanaoishi ndani ya nyumba ile kila siku watakuwa ni wenye kupungua. Ndio kilaidhu utaona baadhi ya nyumba kila balaa inapoingia ndani ya nyumba ile lazima mtu aondoke. Kwa nini? Kwa sababu haisomi Qur'ani ndani yake, kwa sababu wamekaa mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Qur'ani ni rahma, kwa sababu ikisomwa ndani ya nyumba inaleta faida hiyo, na ikiachwa ndani ya nyumba inaleta hasara hizo. Lakini twaweza kujiuliza, Au kusema ya kwamba mbona sisi kila siku Qur'ani tunaisoma lakini haimponyi mtu. Fulani aumwa lakini namsomea Qur'ani haimponyi. Kuna baadhi ya vizuizi ambavyo vinavyozuia Qur'ani isiathiri. Kwa hiyo hata uisome usiku kucha, hata uisome kwa namna gani, maadamu katika nafsi yako una vizuizi hivyo, basi hata kheri ndani yake hutoiona. Ndipo maulamaa wakasema miongoni mwa vinavyozuia Qur'ani isilete athari kwa muumini, cha kwanza ni adhunub, madhambi. Ukiwa ni muasi, hata usome Qur'ani mara ngapi haitokuletea athari. Kwa hiyo kwanza acha madhambi, kisha uielekee Qur'ani. Acha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha uisome Qur'ani, ndipo itakapokuletea athari. Na ya pili wakasema ya kwamba ni tughyani nufusi wa tajabburi, nafsi kuwa na kiburi, nafsi kuwa na jabari ya aina fulani, basi Qur'ani haitokuwa na matunda kwako wewe. Kwa ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuifanya Qur'ani ya kwamba ni marejeo yetu, juu ya kuizingatia Qur'ani na kuisoma katika majumba yetu ili iweze kuleta faida na tuweze kufaidika nayo kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi alivyotaka. Na mwisho salli ala Muhammadin wa na mwisho kabisa tuna usiwa kila siku juu ya kumtaja sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi kwa kumsalia, kwa sababu jambo hilo linaondoa madhambi na kuzisafisha nyoyo. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salla ala wasiyi nabiyillahi wa amiril mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salla ala Fatimata az-Zahra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salla ala Imam al-Hasan wal Husayn alayhima salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Salli ala Imam Zainul Abidin alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala Imam al-Baqir alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Salli ala Imam Ja'far bin Muhammad alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala Imam Musa bin Ja'far alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Salli ala Imam Ali bin Musa alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala Imam Muhammad bin Ali alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Salli ala Imam Ali bin Muhammad alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Wa salli ala Imam al-Askari alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Sallu ala Imamuna al-Mahdi al-Qaim ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.